Mateso. Naambia usiwaone wanaendesha marenji hawa, wana mateso na bado wanahitajika kwenda kutafunwa. Hasa itafunwa hao. Mwalimu amekwambia wazungu walishindwa kutengeneza mwanadamu. Nakwambia hapo, wazungu walishindwa mpaka wakaamua kufanyaje? Kutengeneza yale maroboti, wanaanza kuyatembeza kwa umeme. Walitafuta mbinu na mbinu ya kumuumba mwanadamu, walishindwa. Lakini angalia leo huyu kiumbe Mfalme Zumaridi leo katuumba sisi, tupo hapa. Je, huyu ni mwanadamu? Simekwambia huyu ni mwanadamu. Usione anatembea na gauni, anatembea, anacheza hapa, anacheza hapa, anacheza, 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 anacheza. Mungu kama mzungu na akili zake nyingi hivyo akashindwa. Halafu leo angalia huyu tu, yaani ukimwangalia tu mtazamo wako kimwili, kaumba mtu na gorofa kaweka. Na sasa hivi kuna gorofa inaongezwa pale kwa juu. Naongezwa kwa sababu wanaoana sana kwa sasa pale. Kwa hiyo wakioana lazima wakae kila mtu na chumba yake. Kwa hiyo Mungu ameshusha injinia kutoka mbinguni, linaongezwa. Ayule mfalme Zumaridi. Haya ni mambo makubwa, mambo mazito, yanashangaza. Kama sio Zumaridi, tungeyajua wapi haya mambo sisi? Tungeyajua kama sio huyu mfalme Zumaridi aliyejitoa, akajitoa muhanga mbele za Mungu. Sijamwaga damu, sina damu mkononi mwangu ya mwanadamu, bali mimi na kweli nimeileta tu basi. Siwezi kuogopa kwa sababu sijaua, sina katapia la kesi, sina. Yule mfalme. Haya ni mambo makubwa sana. Ulishasikia ibada za hivi za wapi sasa? Ndiye shetani, ndiye adui ya Mungu. Na shetani ambaye ndiye adui ya Mungu ndiye anawekwa wazi leo hapa. Sasa hapa kuna shetani au kuna Mungu? Kama shetani ndiye adui, na shetani ana siri zake, na siri zake leo zinawekwa wazi mbele ya madhabahu. Sasa hiyo ni shetani au ni Mungu? Ni Mungu, kwa sababu anatuambia mambo ambayo shetani aliyafanya na akajifanya kuwa siri, leo yanakumbuka. Sema amina, watumishi wa Mungu. Hebu watumishi wa Mungu, naomba kama nilivyosema, tuunganeni tuwe watakatifu kama mfalme alivyo msafi. Hata kama hutanifikia mimi, basi angalau ufike hata asilimia hata 65 au 70 za utakatifu wewe, ili tumguse Mungu. Ukijiangalia wewe uliyekaa hapa, unakaa na watu wakubwa kiasi hicho, wazito ambao Mungu kawaleta kuja kuwafunua. Ukihebu jitazame, wewe ni maskini? Wewe unafikiri shetani asipowekewa mwisho wake, hasa mwisho wake ni nini sasa? Kwa hiyo kilicho na mwanzo lazima kiwe na nini? Na mwisho. Kama tuliumbwa, mwisho wetu ni kufa. Shetani kama alitesa dunia, mwisho wake ni aibu. Hii hapo inakuja aibu. Hii hapo. Lazima wanadamu wote mwisho wa dunia wanapaswa kutambua kwamba wametoka wapi, wanapaswa kutambua, watambue ili wachague. Kama wanaangalia kwa shetani, wachague wao. Kwa Mungu anawafunulia mbivu na mbichi, chagua wewe mwenyewe. Kama utaangalia kwa shetani, is okay, umependa wewe, lakini Mungu amekufunulia yeye ni yeye. Wala shetani siri zake zisipokuja kufunuliwa duniani, nani atamwamini Mungu? Hao mingine mitandao ya Freemason isipokuja kuaibika hapa duniani, walioko Freemason watamjua Mungu? Wachawi na waganga, Mungu asipokuja akaleta mwisho wa wachawi na mwisho wa waganga, wataacha kuroga? Lazima Mungu alete mwisho wa wachawi, lazima Mungu alete mwisho wa waganga, lazima Mungu alete mwisho wa Freemason, Illuminati, yani mwisho wao. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kimeandika jinsi gani shetani atakavyokuja kuaibika duniani. Mwisho wa shetani ndio huo hapo. Huo hapo. Mungu amehifadhi mpaka wachungaji wamekalishwa pale na Mungu, waje waseme walichunga kwa haki, walichunga kwa makafara. Waje waseme ili wale waumini wao wageuke wamfuate Mungu wa kweli. Ainuwe mfalme Zumaridi. Kama sija hapa, wakati umefika, si watatoka? Waseme sasa, waseme kama ni Mungu, kama walifunga mkataba na Mungu au walifunga mkataba na shetani, watuelezee. Dunia inakusanywa inakuwa kitu kimoja, mataifa yote yatakusanyika mbele zake Zumaridi, wakiimba mfalme, oh mfalme, oh mfalme, Zumaridi mfalme, wakiimba mfalme, oh mfalme, oh mfalme, oh Zumaridi mfalme, oh wataimba mfalme, oh mfalme, oh mfalme, Zumaridi mfalme. Wataimba, dunia itaimba, ulimwengu utaimba. Hapo ndio mwisho wa makafara, hapo ndio mwisho wa shetani duniani, hapo ndio mwisho wa msukule, hapo ndio mwisho. Misukule yote inachukuliwa na kupelekwa mbinguni huko, panakuwa safi dunia nzima. Sema amina, watumishi wa Baba. Hapo ndio mwisho wa kafara, mwisho wa kutesa wanadamu, mwisho wa wachawi kuroga, mwisho wa waganga. Watatupa matunguli yao, watatupa matunguli yao, watatupa kafara zao, watatupa waganga, wataweka chini. Hatuna kazi tena. Freemason yao au Freemason yao, Freemason yao, Freemason wanakwenda kushusha mizigo yao yote chini. Nakwambia patie sasa waone kama ataniweza mimi, waje katika anga zangu kama ataniweza. Freemason nasema Illuminati, mnakwenda kusarenda. Mungu aliyewaumba sasa anakuja kwa upya kuitangaza kweli, mtashuka. Nawaambia hakuna cha kafara zitakazo, hakuna. Nyinyi wenyewe kwa taratibu, maana wenzenu wameshasalimika kupitia kuwaona wenzenu wamesalimika, na wakati mlikuwa nao, na nyinyi mtageuka kujisalimisha bila kuambiwa geuka. Sema mimi naona mfano. Nawaambia huyu ni Mungu, lazima libaki jina moja duniani, sio majina 30. Yani huyu ndiye kaja kuokoa, kaja kuleta utakatifu duniani, kaja kuleta uhuru, kauleta uhuru wa mwanadamu. Mwanadamu uliishi bila uhuru, mwanadamu uliishi kwa kufungwa. Nyinyi wote mliokuja hapa, wengine mkuja kwa kupenda hapa, mmekuja kwa shida zenu, sio kwa kupenda. Kwa kupenda usingekuja hapa. Umekuja kwa sababu umebanwa, umeingia kwenye 18, umejaa kwenye bahasha, ndio ukamtafuta Zumaridi ili utoke ndani ya bahasha uwe huru. Mgeni anacheka, mgeni nimemgusa, anacheka baba. Unafikiri kama nilikuja kwa, hakuna aliyekuja kwa upendo. Matusi aliyoko kule nje.
Usingekuja hapa. Maneno yanayosemwa juu ya Zumaridi hapo ni ya uongo. Kule nje usingekuja kama hauna shida. Kilichokuleta kama hata ni Freemason, bora niende. Hata kama ni mchawi niende tu nitatue huu mzigo uliobeba miaka mingi. Ukaja. Hakuna mtu aliyekuja kwa kupenda kwa Zumaridi. Umekuja kwa sababu ulibeba mzigo wa shida. Shida imekufanya umjue Mungu wa kweli. Na nimekuipo sasa ni Mungu wako. Sema amina watumishi. Songa mbele. Amina. Simama imara. Mungu amerudi. Kanisa gani linasema na Mungu kiasi hiki? Kanisa gani? Tembea. Penda. Kama utakuta kuna ibada Mungu amesema hiki, ametoa maelekezo haya, hata katika maombi yao wanaoomba hawasikii sauti ya Mungu, wala hawapati maelekezo yoyote, wala hawapeleki kuzimu kuonyeshwa siri za shetani zilizofunga dunia. Hawana. Wakati vita vyetu sisi ni vita vya kiroho. Unapoingia kwenye maombi, umeingia katika ulimwengu wa roho, lazima upate taarifa za ulimwengu wa roho ili usipige sawa sawa. Taarifa za kiroho. Wewe ni Mungu, wewe una Mungu gani sasa? Taarifa za shetani ambazo zimefunga mwanadamu huna. Wewe mchungaji naingia kama nikapiga shika popo baba shika baba genda kaenda karudi shika popo popo. Na nilikuuliza maana ya shika popo nini hujui. Sasa unaongea nini kama hujui? Unaongea lugha ambayo hujui maana yake. Liga shika popo, liga shika baba popo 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 popo. Muumini popo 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 shika popo lege bugu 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 bugu. Haya, wewe baba na wewe lugha wewe. Piga popo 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 peke peke. Hamna tena tafasiri tu unaongea nini pale? Hata Biblia imeandikwa lugha ikisimama haina tafasiri na mtu anyamaze kimya. Anaongea ile wakati tuelewe. Lakini mimi nikinena tu hapa lugha hapa nikinena na niweze nikakwambia na maana ya hiyo lugha. Dunia wachungaji wajipange. Amina haleluya. Lazima kieleweke. Mtu akienda kusoma Biblia, akishasoma Biblia, akishasoma kule Biblia anakuja nimetokewa na Bwana. Umetokewa na Bwana, ulikuwa chuo pale pasiasi. Akishatoka tu chuo anakuja nilipokuwa usingizini Bwana akanitokea. Ulienda kusoma kufanyaje? Akasema na mimi Bwana natakiwa niende Kenya nikatoe injili, wakati tayari una elimu dunia kwenye akili yako. Aliyekuambia Mungu anasomewa ni nani? Nani alimsomea Mungu akamweza? Binadamu gani anamjua Mungu hata ukamsomea kwa binadamu wenzako? Nani anamtambua Mungu hata kaenda akachukue shule kwa Mungu? Wende, alafu anasimama mwalimu. Anasimama mwalimu anaanza kukaririsha maandiko. Mathayo anaenda hivi anakukaririsha. Na huyo mwalimu aliyekukaririsha ni mnywa pombe. Maana yeye anachukua mshahara wake, sio mtakatifu, mnywa pombe. Tena na uganga anao, na anakufundisha habari za injili uko na ilizi kwenye kiuno. Unafikiri wachungaji hamwezi kushuka kwangu? Anakufundisha halafu anachukua certificate. Utafikiri mtu aliyeenda kusomea chuo cha uhasibu ni sawa na mtu aliyesomea uhasibu, amesomea ualimu, amesomea udaktari, anakuja na cheti cha certificate ya ualimu, na wewe unakuja na certificate ya uchungaji. Roho ya mwanadamu unaenda kuisomea. Hebu sasa ife uishikilie. Mtu anataka kufa, msogelee pale ili uishike roho isife. Usiende kusomea Mungu wewe, leta ujuzi kwenye roho. Lakini kama Ndivyo ilivyo, huwezi kumsemea Mungu maana haonekani na kumfundisha. Mganga anakwenda, unakwenda kwa mganga, inaingia roho ya mizimu ya bibi na babu wa miaka, anaanza kusema na wewe katika mafundisho na kazi ya Mungu. Anaingia roho wa Mungu, anakufundisha habari za ufalme, roho wa Mungu. Vyuo vya Bible vinaenda kufungwa duniani kote. Mko hapa naongea kama natania, ndio natabiri. Ni mambo mengi nimeshatabiri mle yametokea. Naongea natabiri. Ni mchezo. Mwisho huo ndio mwisho wa dunia. Mwisho kuna, yani mwisho wa dunia kuna dalili za mwisho. Dalili ndio hii za kuleta watu ambao waliwategemea wakaondoka, lakini waliondoka sio kwa mapenzi ya Mungu, waliondoka kwa mapenzi ya shetani. Sasa dalili ya mwisho wa dunia hii hapo imekaa, hiyo ndio dalili. Dalili ya mwisho wa shetani wa kwenda kutupwa na kudhalilika duniani, hii hapo imekaa, hiyo ndio dalili. Shetani akija kuaibika duniani, kazi zake zote, mambo yake yote aliyoyafanya sirini yakija kuwekwa wazi na Mungu, ndio mwisho wake, ndio mwisho wa nguvu yake kutembea duniani. Siri alizoweka katika mitandao ya kifimasoni, ya kiluminati, waganga, wachawi, nini, yale maasiri yakija kufunguka hivi yakaonekana duniani, watu wakayasema, hao waliokuwa wafuasi wakubwa wakayaongea kwenye vyombo vya habari, ndio mwisho wa shetani duniani. Hakuna mwanadamu atatamani kukaa kwa shetani, nakwambia. Hakuna mwanadamu atatamani kwenda kwa mganga, ndio mwisho wa mganga. Hakuna mwanadamu atatamani kwenda Freemason, na walioko Freemason wataaga polepole, kwa sababu watawaona wenzao na wanaeleza. Na halafu uzuri wa Mungu Baba anavyojua kutunza mambo yake vizuri, kuandaa kitu vizuri, kile kulipuka kimelipuka. Baada ya kuwaleta watu walivyokuwa wameliwa nyama, walivyokuwa na mwaga funza, walivyokuwa mifupa, walivyokuwa kamera ikachukua mifupa yao, mafunza ya kamera ikachukua mafunza yao, kipindi wanaungwa wanatengenezwa, kamera ikachukua uumbaji wao. Nani atabaki kwa shetani? Wameletwa, wamerundikwa, hawajaanza kufanyiwa ukarabati, kamera ikawachukua waliporundikwa, wakiwa wamejaliwa na manzi, wakiwa wamejaliwa na manzi, wana hali tete, wala hawajitambui alipokuwa anawatafuna shetani kuzimu. Wamewekwa katika chumba cha upasuaji kuanza kufanya ukarabati, wakachukuliwa mpaka Mungu anatoa mamili anarudisha kuzimu. Kamera wanaanza kutengenezewa kiungo kimoja baada ya kingine, kamera inachukua, kamera inachukua. Mwakilishi na yuko pale anaangalia point moja mpaka nyingine, mpaka mwanadamu anakamilika, anaumba, anaongea, anasimama, yote yanachukuliwa yaje yarushwe duniani. Nani duniani atakayemkubali shetani atakapoona mambo kama hayo? Si ndio mwisho? Ndio sasa, huo ndio mwanzo sasa wa mwisho wa dunia. Maana dunia ikishamwamini Mungu, dunia yote ikatetemeka, ikaogopa, dunia yote ikawa takatifu, watu wakatembea katika hali ya utakatifu ya kuogopa yale walioyaona. Tayari Mungu anachukua roho zake mbinguni. Watu wakahubiriwa habari njema, wakafundishwa, wakahubiriwa, huku wanaona yale matendo na walio na wahusika wanasimama katika vyombo vya habari wanaelezea. Imeandika kitabu cha Ufunuo, shetani akakumbukwa na Mungu. Radi, ngurumo, tetemeko zikapiga. Radi ni matendo, sio radi ya hivi. Tetemeko ni matendo yatakayotetemesha ulimwengu. Mtu anatetemeka mpaka lazima hata kufa.
Yanatokeza na mtu makubwa yanatokezea tena duniani. Ndiyo mwanzo sasa wa uchungu wa mwisho wa dunia. Dunia itakuwa takatifu, watu wataacha mauaji, watu wataacha vita, vita zitakoma, vita za mauaji za kumwaga damu zitakoma, ujambazi na utapeli duniani utakoma. Kila kitu kibaya ambacho ni cha shetani kinachoendelea katika dunia hii yote vitakoma. Ndio maana unasikia maono ya Nikanori aliposema kwamba leo naitwa Mungu duniani, leo naabudiwa duniani, leo nimekipata chakula changu mimi Mungu. Chakula chake, na maana Mungu alimuonyesha kwamba Mungu ameshajitukuza, akamuonyesha wanadamu jinsi wanavyomwabudu Mungu. Sasa wote wako hivyo wote. Ndio akaanza Mungu kusema leo nimepata chakula changu duniani kupitia mwili wako Zumaridi. Leo ninaabudiwa duniani mimi Mungu. Wewe mwanangu ni kiuno changu, wewe ni wa kwanza na wa mwisho mwanangu. Umeona hayo mambo? Lazima kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Wewe bwana nikosesha amani mimi leo kwa. Wewe nikosesha raha. Leo ni wapi? Niko wapi? Mbona umenyamaza sasa hivi wapi? Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Watumishi, simama sana. Huo ndio mwanzo wa mwisho wa dunia. Ndio mwanzo wa mwisho wa dunia. Mwanzo ni matendo yatakayoitikisa dunia. Dunia yote itashtuka, itaacha mabaya yote. Wala vipi maukumbi ya disco yatafutwa. Nakwambia kumbi za starehe zitafungwa, makasino yote piga chini. Inatoka amri. Nakwambia yawe acha. Kinachotengenezwa na Mungu hamtaamini. Dunia inageuka kuwa kama mbingu. Watu walikuwa wanatembea wanaabudu tu roho zao. Wana hivyo wanamtukuza Mungu tu. Hakuna kasino. Hakuna kuuza madawa ya kulevya. Hakuna kuuza mwili. Haitakuwepo ya kuuza mwili mwanadamu. Hakuna kuuza mwili. Hiyo inafutwa, ni mke na mume. Ukikamatwa ni hatua kali. Zinarudi zinaenda kurudi sheria za Musa. Soma Musa kitabu cha Mwanzo uone Musa alivyokuwa na sheria. Zitaenda kurudi sheria za Musa. Ukikutwa na kitu kibaya ambacho hakimpi Mungu tukufu, inashikwa sheria. Mchezo wewe. Dunia itakuwa takatifu. Wanadamu watamsifu Mungu. Wanadamu watamwabudu Mungu bila kupenda. Wanadamu watatetemeka. Yatakuwa yanatoka matamko yanatimia. Mtu kama anang'ang'ania dhambi anatamkiwa tu, linatimia ile tamko kwake. Uchafu wote utaisha, uasherati utaisha, ulevi utaisha, basi tafungwa. Yaani takataka zote kuisha. Mimi nakwambia hapa, usikii Mungu kwamba kutuwekea watu, yaani amekuleta duniani wauseme uchafu wote waliofanya duniani. Halafu inakuja sheria inatoka kwa Mungu na kwa matamko makali. Mtu tu akienda kuzini anadondokea kule kule, anavunwa. Mtu akienda kuchukua tu hatua kwenda kuiba kule kule katu kule kule anavunwa. Mtu tu akitaka kufanya mauaji katu anavunwa, kama hajafanya mauaji anavunwa, anapelekwa. Mtu tu akitaka kufanya wizi kwenda kuvamia sehemu anapiga hatua kwenda katu, kakatwa huyo, anapelekwa na kabla uchafu wote unaenda kuisha. Mko na hapa uchafu unaisha. Uchafu unaisha. Mwanamke tena anaacha mume wake na kuchukua mke wa mke, bebwa. Na kama sheria za mtu zinarudi. Mwanaume anajifanya kwenda simu, unaenda kuchukua simu mwanamke mwingine kule kule katu.
Kwa hukumuni. Unaacha mume wako na kuchukua kutu hukumuni. Uchafu utakuwepo. Utakuwepo. Watu wanaojiandaa, sijui unajiandaa sijui kupiga zi Israeli, sikupiga zi wapi Marekani, kuipiga Marekani, sijui kuipiga Tanzania. Unajiandaa kupiga, unapiga wewe. Kama hujaseti mipango, wewe unapigwa na mipango ya Mungu. Pelekwa. Yaani sasa hivi ndio mnamalizia malizia kwenda nje za ndoa, mnamalizia malizia. Sasa tunawaambia mnamalizia malizia kwenda nje za ndoa, kuchukua wake waume za watu, kuchukua wake za watu, kutoka wewe umeolewa kwanza unatamani mtu wa nje ambaye sio mume wako. Yo yanaishia yanaisha yani malizia tu mama, malizia mama Malizia mama Yanaisha. Hautatamani, utakula tamani kumwabudu Mungu tu. Kwa yale utatamani, hakuna kasino, haipo. Hakuna kasino, hakuna kujiuza, hakuna ujambazi, hakuna ulevi, hakuna baa, hakuna madawa ya kulevya, hakuna. Yani nakwambia dunia itageuka kuwa mbingu. Mimi nakwambia itageuka. Unaposikia mji mtakatifu wa mbinguni umeshuka duniani, simeandikwa? Kisha nikauona mji mtakatifu umeshuka duniani. Sio magorofa yashuke ya mbinguni yashuke hapa. Binadamu nyinyi wao mlioumbwa na Mungu mnageuka kuwa watakatifu na kumcha Mungu katika roho na kweli. Haleluya sana. Hao hao mnageuka kuwa watakatifu, mnageuka, yani mtageuka, mtake msitake, ipo nguvu itakayowapindua na kugeuka. Nawaambia sasa, wewe ambaye unaangalia dhambi leo kwanza na kushangaa sana. Wewe ambao unaangalia dhambi kitupo, wewe unaona mwalimu alivyosema, wewe unataka kuona rangi ya bluu ndio ujue imebadilika, uone kijani ndio ujue mambo yamebadilika. Angalia matukio, sio kubadilika kwa rangi, kama rangi ya kijani, rangi ya kijivu, na hakuna. Angalia hata kuwaona hao, hata kuongea maneno makubwa kama hayo, mambo yamebadilika. Haleluya, Mfalme Zumaridi. Shika haya ambayo leo nilikuwa sitaki kuongea sana. Atukuze Mfalme. Shika hayo nisemayo. Amen. Shika tena, shika haya aliyoongea teacher, na Jumapili ataongea tena mwingine. Wiki ijayo nataka wafululize kuongea. Sema mimi na watumishi wa Baba. Wameongea mengi, wameeleza mengi ambayo yatatufungua na sisi, kwa sababu sasa hivi tunataka Mungu atubariki, tunakimbilia baraka. Sasa angalia hayo sasa, maneno yatakufungua, yatakufungua na utabarikiwa hata kabla ya yote. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala, ahimidiwe Mungu wa miungu yote, atukuzwe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yote haya ambayo nimesema wewe leo yashike, aliyosema mwalimu, shika na tembea nayo. Hakuna kiumbe duniani kama Mfalme Zumaridi. Tafuta. Ukiangalia umri wangu ni mdogo sana. Nimekalisha huyo kwangu anaweza kuwa hata babu huyo aliongea hapa. Sio babu kweli kwangu. Mimi ndio ananiita baba. Yule kijana ambaye amekaa naye mle ndani anamuita daddy. Anakuambia mambo yamebadilika. Kijana leo daddy, daddy, kijana daddy. Kijana, daddy, mambo yamebadilika. Yamebadilika. Unataka yabadilike gani? Yabadilikeje? Au mpaka wewe uone hivi. Hivi hivi hata maneno wewe uone.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.